God is faithful. God has been good to our lives. I think everyone has a testimony. Everyone has a reason to thank this God. This is the King of Kings. This is the God of Gods. He is Alpha and Omega. Ninataka kidogo tu tuzungumze na kwa ajili ya kipindi hiki, kifungu hiki cha Hebrews 11:1, Waebrania 11:1. Kifungu hiki ni kifungu ambacho kimechanganya kidogo, kinachanganya kidogo watu, yani kuna namna fulani nahisi kama hatujakielewa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Inasema a substance of the things not seen or cannot be seen. Assurance. Ushaona? Unakuwa sure, you be sure of the things hoped for. Yani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. I say, hey, kifungu hiki yani kila mtu akikihubiri tu nakuta anasema basi imani ni kuwa na hakika. Mpendwa, endelea kusubiri, endelea kuvumilia, endelea kungoja, kuwa na uhakika wa vitu ambavyo havionekani. Hebu fikiria kwamba mimi nina uhakika kabisa kwamba ninataka kuanzisha biashara ya samaki, kwa sababu biashara hiyo nina uhakika kwamba nitaanzisha kwa miezi miwili inayokuja. That I'm going to start this business in 2 months to come. So I want to be sure of the business that I'm going to start in the next 2 months. So when I'm sure of that, that is when God is pleased with me. Kwamba ninapokuwa na uhakika kwamba nitaanzisha biashara hiyo ya samaki katika miezi miwili inayokuja, hapo Mungu anafurahia, nimemfurahisha Mungu katika imani hiyo. Wengine wanasema nitakapoamini kabisa kwamba nitasafiri, nina uhakika kabisa next week I'll be traveling. So because I'm sure of that, hapo nimempendeza Mungu katika imani hiyo. Kwamba nina uhakika kabisa japokuwa sioni suti ambayo ninaenda kuinunua, lakini nina uhakika kabisa kwamba nitanunua suti nyekundu. Because I'm sure that I'm going to buy a red suit. Is it suit? A red suit. So because of the assurance that I have that I'm going to buy that cloth, that I'm pleasing God for that. Imani ambayo inaongelewa katika Waebrania 11:1 sio imani ya kawaida ambayo sisi tunachukulia. Unajua kuna imani ya kawaida, kuna vitu vya kawaida vya kidunia, lakini when we talk about faith is the substance of the things not seen. We are talking about godly things, spiritual things. Look at me. Nina uhakika kwamba when I'm connecting this charger to the socket, my phone is going to charge. Is that faith that we are talking about in the Bible? No. Kwamba nitakapo weka chumvi katika hii soup, itakuwa tamu. Nina imani. Jamani, kweli kwamba nina uhakika kabisa kwamba nikienda kwa mguu kutoka hapa mpaka sehemu fulani nitafika. So nitakapokuwa na imani hiyo nitampendeza Mungu? Hapana. Sasa kama imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa bayana yasiyoonekana, anamwambia imani yako, Yesu anamwambia yule, imani yako imekuponya. Vipi? Kwa hiyo kwa sababu na uhakika wa mambo yanayotarajiwa bayana yasiyoonekana, umepona. Kweli? Sisi tunaungana na Abraham kwa imani, tunaamini. Wakati hatujaungana na Ibrahimu katika imani hiyo, tunasubiri, tunatarajia. Vipi wakati umekwisha ungana, bado unangoja? Hatungoji. So wapendwa, kifungu hiki kinaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, angalia watu watusome mstari wa pili, inasema hivi: kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa tatu kaanza kutoa wa nne wa tano pale inasema kwa imani Eliya aliomba mvua isinyeshe. Kwa imani Enoko alitembea na Mungu. Kwa imani, si ndio? Imani, je, imani hii tunayoongelea hapa ni ipi? Imani hii tunayozungumzia hapa wapendwa, turudi kabisa kwanza ni kurudisha kwenye mtazamo kidogo wa nyuma kwamba tuna Agano la Kale. Agano hili ni kivuli cha Agano Jipya. Agano hili lilikuwa linazungumzia Agano Jipya. Kwamba agano, wakati tunaongea kuhusu Agano la Kale, tunaongea kuhusu sheria, tunaongea kuhusu Torati. Wakati tunazungumza kuhusu scripture, maandiko, tunaongea kuhusu Agano la Kale. Biblia imeweka agano lote la kale kuwa ni Musa, Moses, katika Wakorintho wa pili 3. Ukisoma utaona imeeleza. Unajua, si ndio tunasema kuna vitabu vya Musa, kuna vitabu okay, sio mbaya, lakini tunapozungumzia scripture we are talking about the Old Testament, sheria, the Torah. So Biblia inasema hivi, vifungu vyote hivi, Agano la Kale, Musa alikuwa anamuongelea nani? Kristo. Manabii walikuwa wanamzungumzia Kristo. Sheria inamzungumzia Yesu. David pia, Prophet David prophesied about Jesus Christ. When you look at the book of John 1:45 inasema Filipo akaenda akamwambia Nathanaeli, tumekutana, tumemuona, we have seen, we found the one Moses talked about. Tumemuona Musa aliyomzungumzia. Kumbe Musa alikuwa anamzungumzia nani? Kristo. Tunakuja tukiangalia pia kwenye John 5, John 5:39 pale anaposema you search in the scriptures, you think there is eternal life there, there is life there, but that testifies of me. Anamshuhudia Musa, scriptures inamshuhudia, Biblia inamshuhudia, maandiko yanamshuhudia yeye. So kila kitu pale katika Biblia nzima ujumbe ni nani? Ni Kristo. Sasa ukiangalia pia katika Wagalatia, just read in the book of Galatians 3:23 inakueleza vizuri kabisa imani hii iliyokuwa inaongelewa hapa ni ipi. Imani hii ambayo ilikuwa inaongelewa hapa kwamba tulikuwa tumefungwa chini ya Torati, tulikuwa katika giza. Torati ni giza, Torati ni utumwa, Torati ni laana, sheria.
So mpaka ije ile imani, yani tulikuwa tumekaa mpaka ije ile imani, ile imani ije. Imani gani? Ile imani itakayokuja kutuokoa kutoka katika sheria. Tukiongea kutoka katika sheria, tunaongelea neema ambayo imekuja kututoa katika sheria. Angalia Tito anasemaje pale. Timotheo, sorry. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Nani anaokoa wanadamu? Yesu. Kumbe neema ni mtu. Sasa tunakuja kwamba imani ile tumewekwa chini ya sheria mpaka imani ile itakapokuja kututoa. Nani anakuja kututoa pale? Yesu. Kumbe imani is a person. Faith is a person. Ni mtu. Sasa ndo anasemaje? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yaliyokuwa yanatarajiwa. Chochote ambacho kilikuwa kinatarajiwa kutoka katika Old Testament ni New Testament. New Testament is that person. That's Jesus. Kwamba yeye ndo anakuja na full package of everything that we're waiting for. Blessings, salvation, redemption, deliverance, everything. Sasa unaona anapokuja huyu Kristo anakuja na kila kitu ambacho kilikuwa kinangojewa. Yaani manabii wote walikuwa wanatazamia wakitabiri, walikuwa wanatabiria tu hivi vitu kwamba utabarikiwa, mataifa yatabarikiwa, yataungana sijui katika imani, yatafanya nini, tutakuwa na nguvu, tutakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu ya huyu mtu aliyekuwa anakuja. Sasa imani ile hawa watu ukiangalia vizuri, ukisoma, kama ingekuwa imani ni kuwa na uhakika mpaka sasa hivi kwamba tuwe na uhakika wa vitu vinavyotarajiwa. Angalia Warumi 8:24 nasema, wakati tumaini, tunapokuwa na tumaini, wakati kile kitu kikitokea, hatuna tumaini tena. So muda wa imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo uliisha. So angalia vizuri kwamba wakati naongelea Ibrania ni New Testament, wakati anarifaa hawa watu walikuwa wanatumia imani, walitolewa watu wa Agano la Kale kama mfano. Kwa sababu gani? Imani ilikuwa haijaja. So hao watu walikuwa wanaitazamia mbele. Lakini kuna wengine, angalia mstari wa 13 katika Ibrania hiyo 11:1. Just look at verse 13 of Hebrews 11:1. 11, Hebrews 11 verse 13. It says there, those people died without having what they were looking. Walikufa hawajazipokea. Wasija, imetumia cha Kiswahili, wasijazipokea zile ahadi. So Waebrania 11:1, imani kitambo, wakati hao watu walikuwa wanaomba kina Elia kina Enoko, imani hiyo ilikuwa imetafsiriwa kama ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, bayana mambo yasiyoonekana. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyotarajiwa, maana tunayo bayana ya mambo yanayoonekana. Nikuulize swali mpendwa, wakati tulikuwa katika kongo la utumwa, katika sheria, katika giza, kabla imani haijaja, tulikuwa vipofu, ama kwa wakati mwingine tunasema tulikuwa katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa mwili. Sasa Yesu anasema hivi katika Mathayo 19:28. Just look at the book of Matthew 19:28, that to those who followed me to the new world, tuseme hao walionifuata katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu wataketi na yeye kuhukumu mataifa. Kwa kumbe tulikuwa katika ulimwengu wa zamani, Yesu anakuja kutoa anatuingiza katika ulimwengu mpya. Sasa pale sasa, yani imani inakuwa thabiti na imani inakamilika. Imani haijakamilika kama hayuko Yesu, hakuna imani. Kwenye Agano la Kale hatuna imani. Ndio maana sasa inakwambia Wagalatia hiyo 3:23 nakwambia tulikuwa chini ya mpaka ije ile imani ndio inatutoa katika sheria.
Ni nani amekuja kutoka katika sheria? Ni Yesu. So wale wazee walitazamia imani, lakini kuna wengine walikufa kabla hawaja. Ahadi ambayo tumeahidiwa katika Agano la Kale ni Roho Mtakatifu, ni Roho ambao ni neno, and the word became flesh, ili aishi na watu. Ni huyu Roho. Tunaongelea Roho ambayo bado ni Yesu mwenyewe. So watu tumetumia hiki kifungu kuendelea kukandamizana, kukaa katika giza kwamba imani ni kuwa na uhakika mambo yanayotarajiwa. So kaa tarajia muujiza wako. Hakuna kitu tunachokitarajia katika Agano Jipya, kwamba endelea kusubiri Mungu atafanya. Mpendo, angalia, tumemsubiri Mungu tangu 1980. Nimemsubiri Mungu tangu 1980, 1990, 2000, 2005, 2010. Bado naendelea kuambia, endelea kumngojea Mungu mpaka nakufa. Jamani, Mungu hatokei. Atikuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Nilikuwa nakwambia katika hiyo Mathayo 19:28, Yesu amekutoa akakuingiza katika ulimwengu mpya. Wakolosai 1 pia ukiangalia 13, alituhamisha, akatuketisha, akatuingiza. Ukisoma katika Waefeso pia 2:6 inakwambia akatuketisha. Sasa nikuulize swali mpendwa, kama wewe tulitolewa katika ulimwengu wa mwili tukaingizwa katika ulimwengu wa roho, na sisi ni roho, kwa sababu tuko ndani ya Yesu, sisi ni roho. Katika roho kuna kitu hakionekani. Katika ulimwengu wa mwili kuna vitu havionekani. Je, katika ulimwengu wa roho kuna vitu havionekani? Kama uko rohoni, kila kitu kinafaa kuonekana. So imani ilikuwa ni uhakika wa mambo yasiyoonekana wakati wa Agano la Kale. Ndio maana unaona wametajwa pale wazee. Mstari wa pili. So kwa sasa hivi imani sio kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mstari wa pili, wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa 13, walikufa hawajazipokezwa ahadi. Endelea vizuri chini mpaka mstari wa 38, utaangalia inakanusha. Sahihi tunakanusha mstari wa kwanza kwamba muda wake umeisha, kwa sababu ile imani ambayo walikuwa wanaingojea, vile vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa, kwa mfano baraka zilikuwa zinatarajiwa, ukombozi ulikuwa unatarajiwa, kila kitu katika roho kilikuwa kinatarajiwa, mamlaka, nguvu. Sasa wakati Yesu anakuja, alikuja na everything akatupatia. So imani ni kuwa na uhakika wa mambo tayari ambayo tumeyashapokea, tunayo bayana ya mambo yanayoonekana. Anasema hivi, siri zote, Biblia inasema siri ambazo zilikuwa zimefichwa, zimefichwa katika agano lile, imefunuliwa, siri zote zimefunuliwa. The mystery of the gospel iko wazi saa hii. Hakuna fumbo tena ambalo tulikuwa nayo katika agano la kale. Tuna mafumbo mengi sana, lakini katika agano jipya limekuja kutatua na kufumbua yale mafumbo. So sasa hizi hatuna kitu ambacho hakionekani. We have nothing that cannot be seen for now in New Testament. In the Spirit, we have everything clear. We have the light of Christ. If we have the light of Christ in us, we see everything because we are no longer in darkness. We live in the light of Christ. So we have Holy Spirit in us. Holy Spirit can see everything. Can see everything. Nothing can be hidden from the Holy Spirit. If we have Him and He lives in us, everything is clear. Everything can be seen. So in Old Testament, we lived in the darkness. We couldn't see things. Mafumbo tusingeyafumbua mpaka angetumwa malaika kuja alete afumbue fumbo. But for now, the Bible says in Hebrews 1:1, zamani zile Mungu alizungumza na manabii, lakini sasa hivi anazungumza na sisi kupitia mwana wake. So in Christ nothing can be hidden. In Christ we can see everything. We have the light in us. Even our mind has changed. Our mind is changed. God has changed our mind because it, wanasema mfanywe upya nia zenu. Kwa hiyo nia zetu Mind zetu zimebadilishwa na kuwa mpya. Ndio maana tumekuwa kiumbe kipya. So katika roho we can see everything in the spirit. Ndio maana mimi si support sana watu wanaosema sasa tuingie rohoni, because we are spirits already. Tunaishi katika ulimwengu wa roho, maana Yesu alituhamisha katika ulimwengu wa roho pamoja na yeye. So tunafaa kuwa rohoni all the time, always. We are not supposed to come out then we go in spirit. No. So we are in the spirit and we are no longer going before the Lord. We are no longer going before the presence of God. We are carrying the presence of God. We are coming with the presence of God. We are not coming to the presence of God because He lives in us. Anaishi. Oh, ananiambia tuongeze sauti kidogo. I think kwa sababu imekalia mic. By the way, you are right. Magarigota ananiambia sauti tafadhali. Yeah. So tunaishi katika roho. So hatuingii rohoni, kwa sababu Mathayo, nirudie kifungu Mathayo 19:28 inasema wale walionifuata katika ulimwengu wa roho, atakapoketi mwana wa Adam, tutaketi katika viti 12 tukihukumu mataifa, makabila 12. Nadhani hapo nasikika kidogo, Goligota Magabe. Nadhani nimeongeza sauti. So kwa sababu sisi Yesu alikuja akatuhamisha kutoka katika ulimwengu wa mwili ama wa zamani kutuingiza katika ulimwengu mpya. Ulimwengu mpya wa Mathayo 19:28 ni ulimwengu ambao tunaangalia pale katika Waefeso, Mungu ametuhamisha. Efeso 2:6. Tunaangalia kwamba wakati tuko katika Agano la Kale tulikuwa tumekufa, lakini sasa katika Agano Jipya tunafufuliwa, tunakuwa hai tena. So tunakuwa roho. So wakati Mungu anasema ni roho, kwa sababu sisi tumekuwa wanaye, sisi ni watoto wa Mungu by the way, sio wajukuu. Sisi, Yesu ni kaka mkubwa. Sisi ni ndugu zake Yesu. Baada ya kuamini, lakini kama umeamini kwamba alikufa akafufuka, so unakuwa kaka wa Yesu. So sasa hivi Mungu hana mtoto wa pekee. Wakati ule anatumwa duniani alikuwa ni mwana pekee wa Mungu kabla hajafa. Yesu akishakufa hawi mtoto wa pekee tena. So tunakuwa akatufanya, akatuhamisha, akatuweka katika ulimwengu mpya ambao ni wa roho. So kama sisi tutaishi kwa roho katika imani, hakuna kusema tunaingia rohoni. Hatuingii rohoni, sisi tuko rohoni, sisi ni roho. So ifikie mpendwa, uamini kwamba wewe ni roho uliye na mwili. Wakati wa zamani tusiendelee kuamini kwamba sisi ni mwili tuliye na roho. So haki haipatikani mwilini. Ndio maana mimi namsupport sana Msabato anaposema hatuokoki duniani. By the way, katika dunia ndio ulimwengu wa zamani huo ambao Yesu alikuja kutuhamisha. Katika dunia hakuna wokovu. Katika mwili hakuna wokovu. Mwili tunaongelea dunia ni torati, tunaongelea sheria, tunaongelea agano la kale, hakuna wokovu. So wokovu unapatikana katika agano jipya. Wokovu unapatikana ndani ya Kristo. Wokovu unapatikana katika roho, sio katika mwili. So hakuna katika mwili, yani katika ulimwengu wa kwanza hatuokoki, tunaokoka katika ulimwengu wa pili. So unapoamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, pale ndipo sasa na wewe unafufuka na yeye, si kwa kufanya chochote. Ndio maana nawaambia watu wokovu hatupati kwa kufanya chochote isipokuwa kwa kuamini. So imani hii tunaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ilikuwa ni kipindi cha kina Elia na Enoko na Abraham. Lakini wakati wa Agano Jipya tuna kila kitu. Tunaona, maana tuko rohoni, tunaona kila kitu. Aliye rohoni anaona kila kitu, kwa sababu vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa roho viko clear.
So ukiona kwamba kuna vitu hatuvioni, ujue hauna nuru ya Kristo. Lakini kama tuna nuru ya Kristo, tunafaa kuona kila kitu. Sasa ndio maana tunasema hivi, kwa sasa hivi katika Agano Jipya, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyotarajiwa, maana tunayo bayana ya mambo yanayoonekana. Lakini wakati wa kina Eliya walikuwa wakiomba kwa imani, yani unaomba kwa kuitazamia imani iliyokuwa inakuja. Ndio maana walikuwa na uhakika wa ile imani inayokuja. Kama umechelewa kidogo kwenye live yangu, nimesema nimetoa kifungu cha Wagalatia 3:23, inasema tulikuwa chini ya giza, chini ya sheria, chini ya torati, mpaka ije ile imani ambayo ndio inakuja kututoa. Imani ni nani? Aliyekuwa anakuja kututoa ni nani? Yesu. Sasa kama Yesu ndio alikuwa anakuja kututoa, sasa Yesu ni imani ni mtu. So atuongelee imani ya kusema jamani, mimi ninajua nikilala nitasinzia, nikinywa maji kiu itaisha. Hatuongei kuhusu imani hiyo. Unajua tumekuwa tukisema imani bana lazima ni kama neema. Neema ni kupewa kitu ambacho hukustahili. We are not talking about material things, physical things. We are talking about godly things. We are talking about faith that is in Christ Jesus, because that faith is the one that saves. So ukiwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa hauokoki. Ukiwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana hauokoki. Lakini tunapokuwa na ile imani ambayo iko ndani ya Kristo, hiyo ndio inafanya kila kitu, ndio tunaokoka. Unapokuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, mlima hauhami. Hautahamisha mlima kwa kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Lakini unakuwa na uhakika wa kuhamisha milima kwa kuamini imani ambayo inatokana na Kristo, ambayo imani ndio hiyo, ndio Kristo tunamwongelea. So hiki kifungu kisikuchanganye kuanza kukaa unasema basi mimi acha nikae ningojee kitu kisichoonekana. Katika Agano Jipya hatuna kitu kisichoonekana. Kwa ukingojea kitu kisichoonekana, yani hautakiona. Kwa sababu nilipenda mhubiri mmoja alihubiri akasema, hauwezi kwenda sehemu usiyoiona. You cannot be where you cannot see. Sasa unaona tukiendelea kusubiria vitu visivyoonekana mpaka tutakufa tukingojea, maana havionekani. So how can you receive the things that you cannot? Unajua tulipokuwa katika Agano la Kale tulikuwa gizani, so tulingoja kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu, lazima itimize no matter what, ufanye usifanye, lazima ikuje. So hata ungeomba usiombe, ufunge usifunge, bado Yesu angekuja. Sasa kwa sababu amekuja, tuna access kwa kuamini, only by believing. So nashangaa wale watu wanaosema kwamba ninaomba ili nipate haki, ninaomba nafunga nipate msamaha. You can do nothing to be forgiven. So wapendwa, usichanganyikiwe katika hiki kifungu cha Waebrania 11:1. So utasikia kila mhubiri akihubiri anasema kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Hapana, tunapotosha, sio injili hii. Injili ni kwamba Mungu ametupatia, ametufungua macho, tumeona, ametupatia nuru ya Kristo ndani, tunaona kila kitu, na ametupatia ile ahadi tuliokuwa tunaingojea, tunayo sasa, tunakuwa nayo kwa kuamini. You access it by believing. Romans 8:24 inakwambia vizuri, kitu kilichokuwa kinatarajiwa kikionekana, hakuna tumaini tena, hakuna taraja tena. So soma Warumi 8:24 utanielewa kwamba waliokuwa wanasubiria mstari wa 13 katika Waebrania 11 walikufa, hawajaona. So mpaka sasa hivi ukiendelea kuwa kama wale utakufa hujaona chochote. Kwa sababu gani? Kipo lakini hautaki kukiona, so utangojea. Ni kama Mathayo 3:33. Kuna watu mpaka leo wanakufa wakitafuta ufalme. So tutaiongelea siku nyingine, lakini leo tunaongelea Waebrania 11:1. Ukisomewa hicho kifungu, somewa na mstari wa pili, mwambie aende mpaka mstari wa 13. Uliza maswali pale ujibiwe.
Kama kweli ni kuwa na uhakika, na hawa watu walikuwa na uhakika, mstari wa 13 hawa watu inakuwaje sasa? Mbona they don't achieve, hawakamilishi lengo? So imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyotarajiwa, bayana ya mambo yanayoonekana. Tukirudi katika Agano la Kale, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukiwa kwenye Agano Jipya, sio mwili tena, ni roho. Kila kitu kinaonekana. So unachokiamini hicho ndicho, hivyo ndivyo utakavyokuwa. So ukiamini kwamba Yesu hajakukomboa, basi utabaki hujakombolewa. Ukiamini Yesu hajavunja laana, utabaki umelaniwa. Ukiamini Yesu hakupi nguvu za kumshinda mchawi, utabaki ukirogwa, kwa sababu imani, yani Biblia inasema tukiamini yote yanawezekana. So ukiamini unaweza kurogwa kabisa, utarogwa, maana inawezekana. Ukiamini mchawi anaweza kukunyang'anya baraka zako, atakunyang'anya kabisa, hata kama unaomba, unapiga magoti, unanyanyua miguu juu. Kama unaamini mchawi yupo na anaweza kunifanya chochote, lazima. Ndio maana watu wanasema tumeokoka, lakini bado wanagombana na wachawi.